Kwa niaba ya ofisi ya mkuu wa wilaya nimesimama hapa kutoa taarifa ya tarehe 22 mwezi wa pili 2024, ofisi ya mkuu wa wilaya ilipokea vitabu vya matokeo ya sensa ambazo viliwasilishwa na mtaalamu kutoka ofisi ya takwimu ya taifa ya serikali ambayo alifika ofisi ya mkuu wa wilaya kwa ajili ya kutukabidhi vitabu ambazo vilikuwa na volume tatu. Volume ya kwanza ilikuwa na volume A, ilikuwa na volume B na volume C. Lakini katika vitabu vile kulikuwa na matokeo ya sensa Tanzania nzima, Tanzania bara na visiwani. Alafu ilionyesha matokeo kila mkoa, wilaya na halmashauri. Baada ya kikao kile kupitia, Mheshimiwa mkuu wa wilaya alituelekeza sisi wataalamu wake tushirikiane na watu wa halmashauri kwa ajili ya kutoa kopi ya kutosha kwenye maeneo ambayo yanahusu wilaya yetu ya Tanganyika, ambazo kama sisi ofisi ya mkuu wa wilaya tulishirikiana na wataalamu kutoa hizo kopi ambazo zinalenga kila kopi kwenye maeneo husika. Kimfano, kata ya Mpanda Ndogo inaonyesha kuna idadi ya wananchi wangapi, inaonyesha jinsia ya watu waliokuwa kwenye maeneo yale, inaonyesha idadi ya wataalamu. Kama watu wana digrii kwenye kijiji kile, kuna watu wenye digrii labda wawili, watu wenye shahada wawili na watu wenye elimu mbalimbali zinaonyesha. Baada ya kupokea vitabu vile, Mheshimiwa mkuu wa wilaya tulitekeleza maagizo yale, tukatoa na kopi za kutosha kwa ajili ya kuwapatia wataalamu ngazi ya kata, ya kijiji na vitongoji. Na vile vile ulituelekeza hadi taasisi za umma zote zilizokuwa wilaya ya Tanganyika, tukijumuisha RUWASA, TARURA, TFS na NIDA, tuwapelekee matokeo haya ili mradi iweze kuwasaidia pale wanapopanga matokeo yao, mipango, labda tunataka tupeleke idadi ya, labda tunataka tupeleke maji Ilango, wajue idadi ya wananchi wa Ilango wapo wangapi kwa ajili ya kupeleka nini miradi ya maji. Labda tunataka tupeleke kama halmashauri nataka kutengeneza kupeleka shule, ijue idadi ya watu waliokuwepo katika maeneo husika, imradi kusaidia mipango ya serikali. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa kifupi naomba kuwasilisha.
Yuko hapa kiutendaji, mko chini ya mkurugenzi. Tulielekeza mpaka kila kijiji, mpaka kila kitongoji. Viongozi yana mchango mkubwa katika kufanikisha mambo yote, na hata katika kuandaa mipango ya chakula cha wanafunzi shuleni tunahitaji sensa. La inatupasa tufahamu kwamba kwenye shule fulani kama kuna watoto 1000, lakini je, hao watoto 1000 wazazi wao ni wangapi? Unaweza kuwa na watoto 1000 lakini wazazi wakawa sio 1000. Kwa mzazi mmoja ana watoto watatu kwenye shule moja, mwingine ana watoto wanne, mwingine watoto watano, mwingine ana watoto mmoja. Sio rahisi kutoa kila mtoto ana mzazi mmoja ama kila mzazi ana mtoto mmoja shuleni. Hivyo inatupasa tutumie takwimu hizi vizuri na tuzishushe kwa wananchi wote. Weka kwenye mbao za matangazo yale yanayowezekana kuwekwa pale, watu wafahamu. Weka share kwenye nani, kwenye maeneo ambayo yako ya kazi, ili kama tunataka kupanga mipango wajue kwamba hapa kuna watu kadhaa, tunaweza kufanya moja mbili. Hata unapojenga hoja katika vikao vyao katika maeneo yako, unakuwa na takwimu.